Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan amewatunuku kamisheni maafisa wanafunzi 386 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na kuwatunuku shahada ya sayansi ya kijeshi maafisa 143 kama anavyoeleza Nurdin Selemani.
Hii ni kwa mara ya kwanza Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia kutoa kamisheni kwa maafisa wa jeshi, shughuli ambayo pia imefanyika kwa mara ya kwanza Ikulu Chamwino, Dodoma. Shughuli imefanyika katika uwanja wa paredi ambapo baada ya kukagua gwaride na kutoa zawadi kwa maafisa waliofanya vizuri, ndipo Amiri Jeshi Mkuu akawatunuku kamisheni maafisa hawa waliopo makundi mawili.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 kifungu cha pili mabano A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 17 Aprili 2021. Mungu awasaidie.
Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, Brigadier Jenerali Jackson Mwaseba, akaeleza namna ambavyo mafunzo hayo yalivyokwenda.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa waliotunukiwa kamisheni kwa ujumla wana elimu kwa mchanganuo ufuatao: shahada ya umahiri ya masters idadi 5, madaktari ya binadamu na taaluma nyingine za tiba idadi 103, stashahada ya uzamili postgraduate diploma idadi 1, shahada ya kwanza ya taaluma nyinginezo nje ya tiba 271, stashahada ya juu idadi 1, rubani idadi 1, kidato cha sita idadi 4.
Tukio lilofuata ni kutunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi, ambapo pamoja na mambo mengine zikatolewa zawadi kwa wanafunzi bora, na kisha mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha na waziri wa Fedha na Mipango wakapata nafasi ya kuzungumza.
Chuo cha Uhasibu Arusha katika kutekeleza majukumu yake tumekuwa tukishirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika maeneo makubwa mawili, ambapo ni Chuo cha Unadhimu na Ukamanda Duluti, yani Command and Staff College CSC, na Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, yani Tanzania Military Academy, ambao ndio leo umetuweka hapa. Na sisi chuoni kwetu tuna kitengo maalum cha mkakati, masomo ya kimkakati, yani Department of Strategic Studies, ambao ndio inasimamia ushirikiano huu. Mheshimiwa Rais, leo hii tuko hapa tukishuhudia mojawapo ya matokeo ya utekelezaji wa majukumu ya chuo ambao ni kutoa kozi mbalimbali, ambapo hivi punde utawatunuku shahada ya kwanza wanafunzi 143 ya sayansi ya kijeshi, yani Bachelor of Military Science.
Niendelee kuwasihi wataalamu wa uhasibu popote hapa nchini katika sekta ya umma na binafsi kuendelea kutumia fursa hiyo tuliyoipata katika IAA ili kupata mafunzo yanayotambuliwa kimataifa. Haya ni mafanikio makubwa kwa chuo hiki, na naomba nikuhakikishie kuwa wizara yangu itaendelea kuimarisha chuo hiki na kuhakikisha kuwa kinakuwa kwa kuzalisha wahitimu wenye weledi na wa kutosha katika nyanja mbalimbali.
Ukawadia wasaa wa Amiri Jeshi Mkuu kwa tunuku shahada maafisa hawa 143.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyopewa katika kifungu namba 6 kifungu kidogo cha pili mabano F cha Sheria ya Chuo cha Uhasibu Arusha sura ya 240 marejeo ya mwaka 2002 kama kilivyofanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Mabadiliko ya Sheria Mbalimbali namba 13 ya mwaka 2019 na watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi wahitimu 143 waliopo ambao wameorodheshwa kwenye kitabu cha mahafali.
Shughuli yenyewe ikamalizwa kwa tukio la kupigwa picha Kwa Amiri Jeshi Mkuu na maafisa waliopata shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.